Tunawauliza Wakenya ni ujumbe gani wanaoweza kuwaambia Wakenya wenzao kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9.
Imesalia siku 4 tu kabla uchaguzi mkuu kufanyika hapa nchini. Je, ujumbe wa Wakenya kwa Wakenya wenzao ni upi?
Mimi venye naweza taka kuambia Wakenya wote kwa jumla, hawa viongozi wanataka urais, sisi ndio tunawajua, wao hatujui. Kwa hivyo kitu ya maana ni kuweka amani, haswa hizi siku zimebaki, tukue pamoja, tukue madugu, na tujue ya kwamba hata uchaguzi ukiisha tutakuwa tu wale wa Kenya.
Anaweza elimisha Wakenya wenzangu, kusema ukweli, sisi wote ni wa jina moja, na hakuna mtu mwenye amezaliwa peke yake, na hakuna mtu mwenye anaweza ishi peke yake. Sisi wote tunaweza kaa pamoja kwa umoja na undugu. Kwa hivyo sisi wote tunafaa tuishi kwa umoja na undugu. Hata tukipiga hii kura yenye tunapiga saa hizi, usiangalie mwenzako ama uniangalie wewe mwenyewe, jielimishe na ujiangalie. Kwa hivyo tunafaa tuishi kwa umoja na undugu, na Kenya ni mo. Kwa hivyo tukiharibu hii Kenya yetu, hakuna mtu mwenye atatoka mbali akuja kuharibu kutengeneza Kenya yetu.
Nataka kuambia Wakenya wachaguane na amani, ndio tuendelee na kufanya kazi vizuri vile tunakuaga tumependana kama madugu na madada.
Mimi kwangu naweza kuambia kila mtu adumisha amani. Election ni kitu ya siku moja, inakuja na inapita. Kiongozi yeyote bora amechaguliwa, tumkubali.
Tukisha vote kila msee aende tu mtaa, kila msee angoje matokeo, na kuna kushinda na kuna kufanya nini, ku lose pia, unacheki. So ukiwin sherekea tu, lakini usilete mwenzako fujo juu unajua msee pia akilose bana anakuwa nayo mauchungu. So sherekea tu mtaa, ukishasherekea mtaa acha life iendelee, usikosane na jirani yako bure juu election. Ah, si hadi hatujui.
Naam, hayo tu ni baadhi ya maoni ambayo wakazi wa kaunti ya Nairobi wameweza kuyatoa. Kariuki Nduati, Look Up TV.